Tunatangaziwa maulidi ya kitaifa Zanzibar ambayo mwaka huu yatatimiza miaka 100 tangu kuasisiwa kwake. Tunaalikwa sote hapa, na haya yanakuwa tarehe ile ile usiku ule unaodhaniwa kuwa ndio aliozaliwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na alhamdulillah, ujumbe kutoka Zanzibar ambao mnawajua kwa tamasha la maulidi upo hapa ukiongozwa na mzee wetu Sheikh Hamis bin Abdul Hamid, mjumbe wa Baraza la Ulama, ambaye kila mwaka watu wachi yupo. Hebu simama katibu wa tamasha hili la maulidi, simama kidogo utoe angalau salamu. Ali au nani? Hawa wamekuja boti mbili pamoja na wale ndugu zetu ambao baada ya hapa tunaendelea nao mpaka asubuhi, wakina Sheikh Makame. Alika mwenyewe.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Baraza la Maulid Zanzibar, tunawaalika maulidi yetu ya kitaifa ambayo yanafanyika mwezi 11 usiku. Kule Zanzibar anaitwa Maulidi ya Maisara, lakini sasa hivi anafanyika viwanja vya Mnazi Mmoja baada ya Dr. Mwinyi kufanyia matengenezo makubwa uwanja wa Maisara. Kwa hiyo tunakualikeni sana, na bahati nzuri mimi ndo mratibu wa miaka 100 hii, na mimi ndo nakuwa ndo MC wa maulidi yale ya kitaifa pale Maisara. Sasa nafurahi na mimi leo sijatangaza hapa, lakini katika viwanja vya Tadhamun basi sauti ya Zanzibar imefika. Tuje tuungane na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ndiye mlezi wa maulidi yale. Tuhudhurie pamoja, na bahati nzuri katika ratiba Sheikh Walidi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rajab, tumewaona vijana wa Ahlu Zaman tarehe 18 watakuwepo Zanzibar katika viwanja vya Kariakoo. Kwa hiyo tunakaribisheni sana, tujumuike pamoja kumadhimisha Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee kutulia. Tuendelee kutulia. Na watu wa chai, watu wa chai angekuwa anatoka mmoja mmoja au wawili tu, bado hatujamaliza. Bado hatujamaliza. Tulitoka kuwasikiliza watoto wetu wa madrasa Tadhamun. Mwaka huu wamepiga dufu 5 ndogo. Wamepiga, lakini wanaweza kupiga dufu moja, wanaweza kupiga bila dufu, lakini pia na vinanda na dufu kubwa. Hii ndio uzuri wa madrasa Tadhamun. Sasa wewe unapenda nini? Unaweza kuleta hao hao wakafanya vyote, dufu kubwa na vitu vingine. Na tumeisikia ile rasta. Jamani, nimetengeza mwenyewe. Nimetengeza mwenyewe na nimetengeza rasti ya kizamani. Mwiya, umenisikia? Simama useme nimekusikia mwanangu. Tumehudhuriwa na tumejiwa na watu wengi sana. Haitopendeza kutowataja. Wote tunataka kuwataja, lakini wachache watu wakilishe. Na nini maana yake? Tunakubali na tunaenzi na kuthamini ujio wenu. Ndugu yangu Alwi, huyu ni Sheikh Alwi, mudiri wa Mawa al-Islami kutoka Tanga, na ni mtoto wa Sheikh Shabani Al-Hariri. Karibu sana. Aongozana na watu wapatao 13. Lakini nimemuona mzee wangu ya subhanallah, Sheikh Ali Koyogore. Mwenyezi Mungu akupe afya yako. Tunakupenda sana. Babangu Sheikh Mahmudi, nimekuona na nimethamini ujio wako. Mwenyezi Mungu nawe akulipe. Sheikh Hamisi bin Abdul Hamid, mjumbe wa Baraza la Ulama Zanzibar, nimekuona.
Madabida, kuna nafasi nyingi kwangu, mbili napenda kuzitaja watu wapate kujua. Wewe ni mjomba na wewe ni babangu. Sasa watu watajiuliza inakuwaje, lakini inawezekana. Sheikh Swaleh, Sheikh Swaleh simama kidogo. Sheikh nani? Awadhi, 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 mashallah. Sheikh Awadhi huyu wakati mimi narudi hapa kutoka Tamta ndio alikuwa akinilipia nauli kwenda kutoa mawaidha misikitini. Ndio huyu. Utanisamehe nimekutaja. Na alikuwa tunazunguka misikitini hatari. Kaa chini. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Babangu Sheikh Ahmad bin Said, mudiri wa Ihya, ndio mzee wetu, pia tunakuthamini. Kwa kipekee mwaka huu tumempata Sheikh Rashid Ashukeiri, mkono kwa mkono hadi peponi. Naye tutampa maiki atoe salamu za Oman. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na kuona ni DC wa Mvomero. Simama kidogo. Tumetoka mbali. Siku hizi watu wanapenda kujitaja. Mwanafunzi wangu. Haya. Sheikh Mziwanda nimekuona. Kakaangu Sheikh Maulidi Bago kutoka Morogoro na ujumbe wako. Umekuja vizuri safari hii. Umetutesa. Mwenyezi Mungu nao akulipe kila la kheri. Kakaangu Sheikh Abdul Halim, simama bwana. Mtoto wa Al-Faqih rahmatullah alayhi Sheikh Muhammad bin Abi Bakar Al-Burhan. Jana tulikuwa naye kwenye samai na akatufidisha sana. Naye amekuja. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mwalimu wangu Mwalimu Abdu, simama Mwalimu Abdu kidogo akuone. Pale nimetaja mwanafunzi wangu, sasa nataja mwalimu wangu wa Fathi wa Hiji. Huyu ndio alionifundisha Suratul Fatiha madrasa Tumgaya. Alikuwa anapiga hatari sana. Na siku nyingine alikuwa ananipiga bila sababu. Siku moja nikamuuliza, mbona unanipiga piga? Kwa sababu babako kakupiga. Basi kanitesa sana. Nao ndugu zangu wajumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam, karibuni. Hawa special yao kuvaa vilemba tu, na alhamdulillah watu wa Mungu sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sheikh Ramia nimekuona, simama baba. Au Sheikh Ramia bin Sheikh Muhammad Ramia. Sheikh Samir As-Siddiq, mudiri wa Shamsul Maarif, karibu sana. Uko na ndugu yako kipenzi chako Sheikh Yusuf Muhammad wa Kidago, mnapendana sana, mkono kwa mkono mpaka peponi. Kakaangu Sheikh Hamisi Abasi Mtupa, shekhe wa mkoa wa Pwani, karibu sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila kheri. Kwa kipekee namtaja babangu aliyobaki Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah, ndio mzee naomkimbilia sasa hivi. Mmoja katika watu wanasema yajibu an yakuna hunaka shakhsun wahid ala al-aqal tamshi ilaihi hinama la taarifu ila aina tadhhabu. Lazima uwe na mtu mmoja japo kwa uchache katika maisha yako, ile siku ambayo hujui unakwenda wapi, basi muendee yeye. Ni Sheikh Talib, kapendeza sana. Leo nimemuuliza mbona unatoka sana Kiomani, nikasema nitakwambia. Mtu mmoja akanambia haya basi siri hizi. Sheikh Hamisi Meli yupo kutoka Ilallah, kakaangu Sheikh Mahando. Huku namuona wazee wangu wawili, Sheikh Londa ana vyeo vingi, lakini napenda kutaja kile cha nisba, ni mjomba wangu kabisa wa damu. Mwenyezi Mungu akulipe kila kheri. Sheikh Abu Juma, kwa taklifu kubwa sana umetoka Bunju umekuja hapa, Mwenyezi Mungu nao akulipe kila la kheri. Simama Sajadi, simama kidogo. Sheikh Sajadi huyu ni mjukuu wa Said Abdurrahman Kitami, aishi Qatar, lakini amesema nakuja kwa ajili ya tadhamun. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na ndugu zangu wawili Sheikh Mahmud Msham na ndugu yake Sheikh Hassan, nao wametoka Malindi na ujumbe mkubwa sana. Karibuni sana masharifu wangu, naye ndugu yangu Kocho. Jamani, nitajaribu kudondoa dondoa huko baadaye, lakini na ujumbe kutoka Kagera. Kagera ni ujumbe wa Sheikh Mustafa Khalid As-Siddiqi ambao unaongozwa na Sheikh Khalid. Simama peke yako kwanza, yuko na kaka yake Sheikh Jamaluddin. Wako wapi?
Kama mmepata kusikia kuna Sheikh Mustafa Katoro, jana tulimtaja kidogo, kaini wazee wangu, mmoja katika watu waliofanya kazi kubwa sana kanda ya Ziwa. Mmoja katika kazi yake Sheikh Mustafa ameifanya kijiji cha Katoro, hata ukimuona mteja anaongea lugha ya Kiarabu. Tumekwenda juzi katika harusi, ametualika shekhe, nikawaambia watu nilokwenda nao wakaona mimi ndo zile zangu, maana ninazo nazo zile. Nikamwambia msipate tabu, simamisheni gari mnapopataka. Yule dereva akaisimamisha gari petrol station, kisha akafungua kioo, akapita mtu kavaa pensi, akamwambia asalamu alaykum, wa alaykum salam, min aina anta masmuka? Nikamwambia basi karibuni sana. Ujumbe mkubwa, wamekuja watu wengi, lakini kwa kuchunga muda, karibuni sana. Na wanatualika tarehe ngapi ni? Tarehe 18, 19, 20 ndio hauli ya Sheikh Mustafa Katoro. Jana ametualika na narudia tena, wote tunatakiwa twende kule mwezi wa 12 Disemba. Sheikh Uweso maskini, pole sana, lakini ndio mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wote nitajaribu kupata nafasi na watajataja, lakini kwa kipekee nawataja kaka zangu Sheikh Ulega, waziri wa ujenzi, nimekubana hapo kwa nafasi yako wewe, wala sio kukaa hapo, lakini umekuja kwa Ustadh Alhadi, hata ungekaa juu ya bati kaa. Sheikh Rajab bin Abdurrahmani, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, lakini ni mjumbe katika halmashauri kuu, tunakaa meza moja katika masuala makuu makuu. Hapo ulipokaa ndio alipokuwa kikao Ustadh Alhadi, hapo hapo. Kwa hiyo sema mambo yote, kwa sababu si yule Zakaria alisema maneno hunalika daa Zakaria rabba, basi zipo nafahati hapo alimakania, sema sema. Sasa ni wakati wa salamu fupi fupi kwa ajili tumebakiwa na nusu saa tu. Ningeomba upande wa mashehe nimsimamishe Sheikh Hamis kutoka Zanzibar, tupe salamu fupi uwanja huu wako na unaujua, na baada ya yeye watu wa serikali hawa wote lazima wawili watoe salamu. Naye mbunge, unajua kwa sababu gani umejificha leo? Umezoea ukija hapa ima unakuja na jezi ya kijani au kanzu nyeusi. Sasa leo kwa sababu ya Simba Day umekuja kinyonge, na wewe utakuwa na salamu yako, kwa sababu wewe ndio mbunge wa Kinondoni, tunakupenda sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri. Mpelekee Sheikh Hamisi tusalimie. Tumebakiwa na nusu saa. Wakimaliza mabwana hawa tunasimama kiamu, tunakaa chini. Allahumma ya basit ladaini al-atiya. Mustafa yupo hapa. Allahu Akbar. Sheikh Rashid. Sheikh Rashid. Kabla wale watu wa serikali, Sheikh Rashid salamu fupi. Umekuja.